Naam, tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, tarehe ni 10 za mwezi wa 10 2025. Jana tulikosa kabisa kuwasiliana na mchambuzi wetu wa siasa, mwanaharakati, ndugu yetu Hussein Saidi ni kwa sababu ya mtandao na pia mvua ilisumbua sana sana jana. Lakini nafikiri kwa leo tutakuwa na muda wa kuweza kuzungumza naye. Katika vitu ambavyo tutazungumza na ndugu yetu ni dalili ambazo Rais Felix ameweza kuzionyesha huko Ubelgiji kwenye kongamano la Gateway Forum Gateway la kibiashara kati ya Union European na nchi za Afrika. So hayo tutakwenda kuyajadili, lakini kabla ya hapo na nichukue nafasi hii kusema kwamba kuna binti mmoja ambaye kwa sasa hivi yuko Tanzania. Huyu binti anasema ni mtoto wa jeshi na walipoteana kwenye uwanja wa vita. Hivyo yeye akajikuta kwamba amekimbia mpaka kufika Tanzania na hivi yuko Tanzania peke yake, anaishi maisha magumu sana. Ana miaka 14 na anatafuta familia yake na mengi na zaidi. Hebu tumsikilize kwanza yeye mwenyewe hapa akizungumza, kisha ndo tuje tuingie katika mada yetu.
Territoire esika na banda ovanda ezalaki na Mubambiro na MONUSCO wana. Donc MONUSCO wana ezalaki MONUSCO esika tobanda ovanda. Barrière wana papa na ngai azalaki lieutenant Mbale, azalaki lieutenant. So barrière wana ezalaki so oleki boye barrière okoti na nani na ka wana ya ba MONUSCO. So oleki barrière wana ya ba FARDC, barrière wana ezalaki wana papa na ngai nde abanda. Do tobanda ovanda pembeni ya barrière wana na ka baibu wana. Do nde esika tobanda ovanda pembeni ya ka baibu, nde esika tobanda ovanda. Sikoyo mokolo tomonaki bitumba eyindi, tolongwe wana tokende kovanda na Nzulo. Tolongwe na Nzulo, tomoni kimia ekoti, tokoti lisusu wapi? Na Mubambiro. Tokomi Mubambiro lisusu, Mubambiro mpe lisusu eyindi, bafamille ya baninga ya mama babeti bango masasi. Tomoni esika wana eza esika ya kovanda lisusu te. Tolongwe esika wana, tokei sikoyo na ville, na mboka na Goma sasa, na ville na kaka Tindo wana, na kaka Tindo tokei ovanda esika basi ya ba FARDC nyonso bazalaka, nde esika tobanda okende ovanda. Tokei ovandi wana, tovandi wana, tovandi wana, tomoni sikoyo papa batindi ye na bitumba. Ko batinda ye na bitumba, depuis mokolo wana tomona lisusu papa te. To totikala ngai na mama na baleki na nga. Nde totikala na ngai na baleki na nga na mama, nde tobandi ovanda kaka wana, totuna banani ya papa, toyoka kutu formation te. Tobenga na telefone, heure tobenga bango, toyoki papa andimi, alobi papa aza kobela mais ayoki bien. Et puis mokolo wana tobandi osolola, lobi nango sikoyo nde bitumba sikoyo ebandaki, babandi obeta babombe, babeti boye, babeti boye, babeti boye. Mama alobi esika oyo eza esika ya kovanda te. Nde banyama wana bakotaki, bakoti, baoboma bavoisin, baoboma mabe. Tomoni esika wana eza esika ya kovanda te. Nde bakomi boye kobeta masasi boye, zala tokima na biso. Nde tokimaki, tomoni bamituka wana eyaki koto, nde esika tokimaki, tokoti na bamituka wana, nde toyaki koto papa, nde bongo. Na quartier balingaka kobenga ye Ma John, aza mama na nga abotama na Kisangani. Quartier babengaka ye Ma John. Wana nde mama na nga, kombo na ye Kaindo. Ndenge na quartier bayebi ye na kombo ya Ma John o Ma Mariam. Wana nde kombo na ye. Nga kombo na nga Angel. Papa kombo na ye Lieutenant Mbale, mama kombo na ye Kaindo, leki na nga kombo na ye Dona na Mariam, Esther, wana nde baleki na nga na bayaya na nga.
Nde yango wana.
Merci papa.
Na baada ya kuweza kumsikiliza, nikwambie tu kwamba pia tembelea Mwangaza Television na ingia kwenye description hapo utakutana na link ya Mwangaza Television ambako utakwenda kukutanana na mambo mengi ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya uwanja wa vita. Kikubwa ni ku like na kusubscribe kwenye Mwangaza Television na kuendelea kuitizama, pia kushare kwa watu wengine. Tutagusia zaidi sana tu hotuba ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yale ambayo ameyazungumza akiwa yuko huko Bruxelles. So hiyo hotuba iko na mambo mawili makubwa. Mambo haya mawili makubwa ni kwa upande mmoja, je, ni faiblesse, ni madhaifu, ameonyesha madhaifu yake ama ameonyesha nguvu yake kwa kumshinikiza Paul Kagame kuweza kufanya hili swala liweze kuisha moja kwa moja. Na tutafutane na ndugu yetu hapa ili tuweze kusikia nini ambacho kiko kinaendelea. Bwana, karibu sana ndugu yangu.
Bwana Alfa. Ya. Bana vipi koma?
Bwana, kwema kwema bwana, mambo ni vipi kuna?
Salama. Sijui wewe unaendeleaje.
Bwana, si pia huko ni sawa. Na huko pia mvua zinanyesha?
Huku bwana mvua huku hata hivi sasa hivi kuko kimbunga mbilinga mbilinga huku.
Oh, kweli. Ndio maana jana bwana
Umesikia kelele?
Nasikia kwamba ndio maana jana tulishindwa kabisa kupatana.
Ni mvua iko inapiga huko, ni mambo ni pekeche pekeche, bukide bukide.
Mambo ni mpela mpela.
Mwaka huu unakuta watu kila mtu anakimbizana kwenda, unakuta Baraka anakimbizana na matatizo, unakuta Trump naye anakimbizana na tuzo ya Nobel. Bana dunia inachekesha, dunia ina majonzi. We acha hii dunia ina majonzi sana. Sasa utaenda kumaliza vita ya Gaza, unafukuzia, yani unamaliza vita kwa sababu ya tuzo jamani.
Anashindwa kumaliza vita ya Kongo, anakimbilia Gaza.
Ya Gaza hivi ni kumaliza uongo, ile vita itarudi, ile ya Gaza itarudi.
Ile haiwezi kuisha ya.
Sababu kwa nini itarudi? Kuna vitu viwili, wale wa Hamas wale hawataki kile kikosi cha Israeli kibaki pale. Ehe, hiyo ni moja. Alafu wanatakiwa wahakikishiwe wote wameondoka. Je, swali hilo wameshakubaliana?
Jana walisaini mikataba ya kwanza, ya kuachia kwanza mateka. Yaani mpango ule ule tu sawasawa na Washington ya Kongo, sasa na Doha ya Kongo na M23 na Rwanda.
Ehe.
Kabla ya yote kwanza tuachie kwanza mateka.
Mhm.
Sasa tutachia mateka na vikosi vingali ardhini.
Alafu mateka wanaozungumziwa sana ni wa mateka wa Gaza, wale waliotekwa. Wao wa huko hawazungumziwi sana.
Hawazungumziwi sana, wanataka Waisrael ndio waachiwe. So
Hii naona wanashangilia Israeli na alafu kitu kingine kimoja ni kitu kenye ambacho watu hawakuwa nacho makini sana. Sijui kama kuna watu walikiona. Wanashangilia, hawashangilii kwa Netanyahu, wanashangilia kwa Trump.
yeah.
Sasa je, swali hili Netanyahu yupo tayari kuona aibu chama chake changuke? Sababu hii vita ilikuwa ni maslahi ya Netanyahu azidi kujilimbikizia kubaki kwenye madaraka. Sasa ikiwa kama vita itaisha, basi Netanyahu pale atastakiwa.
Na ndo hali ambayo itajitokeza baadaye. Okay, tukamatie hicho kama kifungua kinywa, tayari tumemalizana na hicho. Sasa bwana, tumemsikia Rais Felix alipokuwa Ubelgiji.
Naam.
Amesema na nukuu baadhi ya maneno yake kwamba katika hotuba yangu nilitakiwa niweze kushinikiza vikwazo dhidi ya Rwanda kwa Umoja wa Ulaya, lakini kwa sababu ndugu yangu yuko pale, naweka mikono yangu wazi. Jamani, ni mimi na wewe pekee ndo tunaweza kumaliza hii vita.
Mheshimiwa Rais, nakuomba tafadhali malizana na hii vita. Hii vita ishaua mamilioni ya watu, na tunajua wakati mimi naingia kwenye madaraka nilizunguka mipaka yetu yote 9 na majirani wetu wote, nikazungumza nao na kuambia tutengeneze mazingira ya kibiashara kati yetu ili tuachane na masuala ya mauaji. Lakini mpaka sasa hivi naona bado nchi yako iko inazidi kuvamia nchi yangu na kuendelea kuua watu. Kwa hiyo nakuomba kwenye hili baraza hapa ambapo tumekutana, uweze kumalizana na hii vita. Sasa swali langu ni je, Felix ameonyesha udhaifu ama?
Excuse me. Nashukuru sana mwandishi wa habari kwa taarifa ya mzee wetu, mheshimiwa rais wetu. Sisi tupo nyuma yake, tunampenda. Hapo kuna mawili. Kuna mawili, ni kama unamdai mtu alafu wewe unamdai yule amesha kukorofesha, unamdai kwa wema, kwa usalama na kwa ujinga, ijapokuwa yeye amesha kuumiza kwa hela zako, lakini unamwambia bwana, hii hela uliyodhulumu sio vizuri, naomba unilipe, kuna kesho na leo, wewe una watoto na mimi na watoto, tunaondoka, hawa watoto wabaki vizuri, sisi we ni majirani, tusi kwa chuki. Wewe si ni kibingwa? Ao anakuonya kwa namna moja, bwana, nimesikia moja mbili tatu, wewe unatembea na mke wangu, naomba uachane na mke wangu kwa hali ya wema na usalama. Hivi unaona kati ya ule mwenye kutembea na mke wa mtu na ule mwenye mke, nani mjanja? Ni ule mwenye alitembea na ule mke wa mtu ndio anakuwaka mjanja.
Ndio.
Lakini ule mwenye mke anaonekana mjinga.
Alotembea na mke wa mtu ndo anajionaga yeye ndo mjanja.
Kwa hiyo anapokule ndio Anajionaka yeye ndo mjanja. Yule mwenye mke anaonekana mjinga.
Anajiona mjanja.
Kwa hiyo yule mwenye mke anapoenda kumuonya yule mwenye kutembea na mke wake, anamuonya kwa utaratibu.
Mjinga.
Sijawahi kuona mwenye mke anaenda kumuonya yule mwenye kutembea na mke wake kwa utata, kwa utaratibu. Moja, kimbia sana mtu anayekwambia namwachia Mungu. Mungu hajawahi kuachiwa chochote. Hii ni moja sababu. Nikuongezea hapo kwenye ambapo ulimaliza, ana kauli tatu alisema, nina washahidi.
Yeah.
Nina washahidi wanaoshuhudia kama wewe unatembea na mke wangu. Akamtaja Wangola, akamtaja Wangola, akamtaja na sijui na nani, na akataja dunia nzima, international. Hiyo ni moja, hiyo ni kifungo. Pili, hapo hapo kwenye yoga naomba msamaha, akasema wewe nilishakusikia ulishatembea na wake wa watu sana. Sijui unanielewa?
Kueleweka bwana.
Wewe nimeshasikia umeshatembea na wake wa wake sana. Maana yangu kwa wewe kutusikiliza, akasema hicho kitu, akasema nimesikia moja yangu Malawi. Ulishaua watu wa Malawi sana. Umeshaua wa Sudani sana. Na Kongo unaendelea kuua. Please, achana na mke wangu, haujachelewea. Huko ni mapema sana. Hatujachelewea. Wewe ni jirani wangu mwema. Swali hili, huyu mwenye mke, je, unaiona ni udhaifu kwa sababu ulitaka acha kushambulia kupike, ulitembea na mke wake, hao wewe unaichukuliaje? Kuna mawili. Kuna mawili. Simba Ni mkali sana, lakini hata nyama anapomwinda hata kanyama kadogo anaangalia sehemu gani atakakamata. Simba na mkali anaweza akavamia popote anataka, lakini afanyaki hivyo,
Anawinda kwa utaratibu.
anahakikisha anaenda kwa utaratibu, aone haijalishi kanyama kale anakaweza kavamia, lakini ni lazima akamate maeneo, sababu kuna kanyama kalimwambiaka simba mimi sishikwaki, kalimwachia miiba. Kwa hiyo simba akajifunza. Sasa hapa maana yangu hivi kwa rais anaanza kuwa na mambo mawili. Moja, kwanza alimstaki. Mbili, wakiwa na akili wale wenye walikuwa nao pale wa international na wengine waliokusanyika nao pale, aliwastaki. Hiyo ni moja, kwanza alikuwa na sababu. Tunaweza tukasema diplomasia yake ilifanya kazi, ila kwa ng'ambo ya pili tunavyotaka sisi moto uendelee, tunaweza tukasema ni udhaifu. Kwa nini amuombe msamaha mbele ya watu? Kwa nini kuwa hivyo? Kwa nini Kagame alikuja na kauli ya kusema mtu wa kulalamika lalamika, rais wa kulalamika lalamika, kelele kelele. Mweni mke akasema hivyo. Sasa mweni huyo mwenye alitembea mkao anasema, bwana, mimi sitaki kupiga kelele kelele, nenda ukamalizana na mke wako, usije akanipigia mimi kelele. Haya ndo maneno yaliyotoa Rais Kagame, lakini Tshisekedi yeye alionyesha busara. Lakini kwa ng'ambo yetu sisi maraia hatutaki hiyo busara, tunataka moto mbembe kilimbembe. Sasa kwa nini atoe hotuba kama hiyo mbele ya pale pale? Wale Kagame ule walikuwa wanasaini naye yule mama wa Nairobi, wale ndio ni kumsaidia Kagame.
Wale wanajua mchezo wote ambao uko unaendelea huko. Si Union European.
Wale wanajua mchezo na Tshisekedi anajua mchezo. Ina maana pale hakuwa anamwambia Kagame, alikuwa anawaambia ni
Wale viongozi wakubwa ambao
wale viongozi wakubwa pale. Kwa mtu mwenye kujua ile hotuba aliyoitoa pale Tshisekedi haikuwa hotuba ya Kagame, hapana, ilikuwa hotuba ya wale walikuwa pale. Na chochote kama angeongea, mimi nina uwezo wa kukushambulia, ina maana angewaambia ni wale, sababu ule mkutaniko haukuwa wa Kagame, ulikuwa ni wa wale. Kwa hiyo yeye alipata na nafasi ya kutoa maneno yake kwa wale, acheni, hamjachelewea, tuelewane, tufanye biashara.
Na
Kagame watafanya biashara gani na Kongo? Kagame hajawahi kununua, atanunua nini Mkongo? Ina maana alikuwa anawaambia ni wale. Ni kuambia kama nini ndio mwenye kuchochea Kagame. Hawa anaua watu, alishaua wa Sudani, anaua wa Malawi, eko anaendelea kuua. Ni nani mwenye kumwambia Kagame hawa anatoa kikosi anapeleka huku Sudani huku na huku? Ni nani? Ni wale wenye kukupa msaada.
Katika hilo hilo swala hapo, tumeona kwamba hili swala ilikuwa halina udhaifu kwa upande wa rais, bali lina nguvu kwa upande wa rais. Na je, unahisi wale wa International Union European watamshinikiza Kagame kubadili mipango yao ya kivita? Kwa sababu nilimsikia waziri wa mambo ya nje Bwana Olivier Nduhungirehe kupitia Radio France International alisema kwamba wao hawajawahi kukwepa mikataba yoyote ile, kwa sababu Felix aligusia mkataba wa Angola ambao ile tarehe 15 iliyopitaga ile ambako walitakiwa waende wasaini mkataba wa mwisho, lakini Kagame akaboikote akwenda. Waziri wake anasema Rwanda haijawahi kukimbia kusaini mkataba wote, ila ni Kinshasa ndiyo ilikataa kusaini mkataba juzi Washington wa ushirikiano kati ya Rwanda na Congo. Hii swala linakakaje hapa? Naona ndao kama bado unasuasua hivi.
Halo? Mtandao unasumbua. So tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na hili swala, licha mtandao umekata, lakini tutajaribu kumtafuta ili tumalizie hili swala. Waziri wa mambo ya nje ya Rwanda yeye amekanusha Rwanda kukimbia, kwamba Rwanda haijawahi kukimbia kusaini mkataba wote na Kongo, kitu ambacho ni uongo kabisa. Rwanda wamekuwa wakiinvente maneno kila kukicha. Wakuwa wana manipule international, wanadanganya jamii ya kimataifa, wanajiviktimize wakati wao ndio watu wa kwanza ambao wako wanavuruga usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika huu mkutano ambao umefanyika huko Ubelgiji, ulikuwa uko na malengo makubwa sana. Global Gateway Forum ulikuwa uko na malengo makubwa sana ya kimikakati na kibiashara kati ya nchi za Afrika pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya. Na katika watu ambao waliweza kushiriki katika huo mkutano pia kuna rais wa Angola Joao Lourenço, na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Afrika, na pia Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, naye pia aligusia swala la mzozo wa Kongo pamoja na Rwanda, kwa sababu Ramaphosa naye pia anachangia kwa asilimia kadhaa katika kujaribu kuisaidia DRC ili iweze kupata amani ya kudumu. Kitu pekee ambacho hapa Wakongomani watatakiwa kukiweka akilini ni kwamba kati ya Rais Paul Kagame na Rais wa Kongo, alikuwa kwanza kuzungumza alikuwa ni rais wa Rwanda. Baada ya Rwanda kumaliza ndiko rais wa Kongo naye akaja akazungumza. Lakini utasikia baadhi ya Wakongomani ambao wako wanaanza wakiwa wako na mauvaise intention kuanza kuinterprete vibaya discours ya chef de l'etat na kuona kwamba Felix amejizalilisha mbele ya Kigali, amejishusha mbele ya Kigali, kitu ambacho sio ukweli na sio haki. Unajua kama jinsi tulivyokuwa tunazungumza na ndugu yangu Saidi, na hii ni alama kubwa sana kwa wale wenye kuwa na upeo wa kufikiria. Hii ni alama kubwa na ambayo inaweza kutupeleka kutufikisha sehemu nyingine. Unaona? Kwa hiyo Wakongomani wote wako na obligation ya kuwa nyuma ya nchi. Hii ndio nchi yetu pekee, hatuna nchi nyingine zaidi ya DRC. Oh. Sasa tukikalia ma distraction, kitu kidogo kila mtu analeta makomentari zake, kitu kidogo, oh, unasikia huyo bana anasema chef de l'etat hivi, unasikia huyu anaenda hivi. So hii inakuwa haiwezi kujenga. Unaona, haiwezi kujenga. Ifike wakati tu tunaheshimu kiongozi wa nchi. Unaona nchi kama Uchina, Urusi, even hata Marekani, Ufaransa, rais wa nchi anapewaga heshima yake ya kipekee. Na tusio tunakuwa wepesi kuanza kukritike masuala ya leta, kukritike rais wa nchi na kuona ke afanyi kitu ni kitu bure, kila akiongea hiki watu wanamkontredire hivi, akisema yote neno. No, tusimame tutetee taifa letu. Najaribu kumtafuta ndugu yangu lakini mtandao bado unazingua kweli kweli. So mengine tuishie hapa, mengine tutatafutana kwa wakati mwingine. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ciao ciao.
Proposer de travailler ensemble, de rapprocher nos peuples, nos communautés, pour le développement et le bien-être de celles-ci. À aucun moment, je n'ai affiché une attitude belliqueuse, quelle qu'elle soit, à l'égard du Rwanda ou de l'Ouganda ou d'un autre de nos neuf voisins.
Aujourd'hui, nous vivons cette situation et nous sommes les deux seuls capables d'arrêter cette escalade. Je le dis en prenant à témoin le président João Lourenço, notre président actuellement de l'Union africaine, dont je rends d'ailleurs l'hommage, un hommage particulier pour son implication dans cette crise et qui, comme vous le savez, était à quelques encablures de la régler définitivement. Mais malheureusement, sans aucune raison, en tout cas je n'en ai jamais entendu jusqu'à ce jour, vous avez boycotté cette cérémonie alors que nous étions à 98% déjà de recouvrer une paix durable. Mais il n'est pas trop tard pour bien faire. Et c'est pour ça que je prends à témoin ce forum et à travers lui le monde entier pour vous tendre la main, Monsieur le Président, à ce que nous fassions la paix des braves. Et cela demande que vous donniez l'ordre aux troupes du M23 qui sont soutenues par votre pays d'arrêter cette escalade qui a fait suffisamment de morts comme ça. Nous les comptons par millions depuis des années. L'histoire nous jugera. Il est temps d'arrêter et de nous tourner vers la paix et le développement. Je remercie le président Cyril Ramaphosa qui est venu à nos côtés, qui n'a pas hésité à envoyer ses troupes, dont d'ailleurs certains éléments sont tombés sur le champ d'honneur dans notre pays, au front, ce qui nous oblige à rester définitivement reconnaissants envers la République d'Afrique du Sud et des autres républiques sœurs de Tanzanie et de Malawi qui avaient aussi contribué à des troupes. Mais je crois que l'Afrique aujourd'hui a besoin de passer à autre chose, Monsieur le Président Paul Kagame, et nous en sommes capables. Prenons simplement le courage de nous regarder en face, de dire ce qui ne va pas et de prendre les décisions les bonnes pour nos populations. Et donc, le plaidoyer que j'avais prévu pour appeler à des sanctions, je préfère le suspendre pour le moment, en attendant évidemment d'avoir la réponse du président Kagame, parce que j'ai vu ici dans la salle également l'émissaire du président Donald Trump, dont je salue l'implication dans la crise qui frappe mon pays.